Digitali sasa imetawala. Kila kukicha watu bize, wako bize, wapambana na maisha, wanasema afadhali ya jana kila kunapokucha. Kila kukicha teknolojia nayo yaongezeka, visheni za watu wengi wapate maisha bora. Kila kukicha teknolojia nayo yaongezeka, visheni za watu wengi wapate maisha bora. Hawajui ya kuwa unabii nao unatimia, kwamba siku hizi za mwisho maarifa yataongezeka. Hawajui ya kuwa unabii nao unatimia, kwamba siku hizi za mwisho maarifa yataongezeka.
Ile wireless ya kule, ile wireless ya kule sio ya tatu, sio ya nne, ile ya kule ile kubwa, wale wawili wa
Unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa. Unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa. Aliye chanzo cha maisha, unaposti linki gani kwenye simu, mtandao, video zetu sasa na zitangaze neno lake Mungu. Asubuhi ikaribu wapendwa. Unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa. Unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa.
Ameiwasha amezima.
Badili sasa mwenendo wako, anza sasa, tangaza habari njema. Tutumie mtandao vizuri na muda vizuri, kwa kuielimisha jamii imjue Mungu. Kila jicho we litamuona Bwana wa mabwana akija Yesu kuchukua washindi wa dhambi. Kila jicho we litamuona Bwana wa mabwana akija Yesu kuchukua washindi wa dhambi. Unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa. Unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa. Tumemsahau Muumba aliye chanzo cha maisha. Unaposti linki gani kwenye simu, mtandao, video zetu sasa na zitangaze neno lake Mungu. Maana majira sasa ni jioni, asubuhi karibu wapendwa.
Unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa. Unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa.
Inapofungwa, unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa, Tumemsahau Muumba aliye chanzo cha maisha. Unaposti linki gani kwenye simu, mtandao, video zetu sasa nazitangaza neno lake Mungu. Maana majira sasa ni jioni, asubuhi karibu wapendwa.
Unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa, unautumiaje muda wako sasa? Historia ya dunia inapofungwa.
Tumemsahau Muumba aliye chanzo cha maisha. Unaposti linki gani kwenye simu, mtandao, video zetu sasa nazitangaza neno lake Mungu. Maana majira sasa ni jioni, asubuhi karibu wapendwa.
Unautumiaje muda wako sasa?
We baba we,
Historia ya dunia inapofungwa,
we baba,
unautumiaje muda wako sasa?
We mama we,
Historia ya dunia inapofungwa,
we mama,
unautumiaje muda wako sasa?
We kaka we,
Historia ya dunia inapofungwa,
We dada,
unautumiaje muda wako sasa?
We dada we,
Historia ya dunia inapofungwa, kila jicho we litamuona Bwana wa mabwana akija Yesu kuchukua washindi wa dhambi. Kila jicho we litamuona Bwana wa mabwana akija Yesu kuchukua washindi wa dhambi. Kila jicho we litamuona Bwana wa mabwana akija Yesu kuchukua washindi wa dhambi.
Yeah. Mimi nilikuwa nimepapenda pale uliposema we. Kwanza palinishtua. Mungu awabariki sana. Jana tulipata wasaa mzuri sana wa kuangalia kwenye Biblia namna ambavyo shetani ameataki miili yetu. Kila binadamu duniani huwa anapambana sana na vita isiyoonekana kuliko inayoonekana. Kila aliyekaa hapa saizi ananisikiliza, ndani ya kichwa chake kuna mambo mengi sana yanaendelea. Na ninaogopa kuambia kwamba shetani huwa anapumzika kudili na maisha yako kwenye akili yako kipindi unapolala peke yake. Na unisikilize vizuri unielewe, nimesema hivi, shetani anapumzika kudili na akili yako kipindi unapokuwa umelala, ila hapumziki kudili na wewe. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Maana usiku ukiwa umelala, yeye anatamani akuue, kwa sababu haja control akili yako, maana umelala, lakini anajua niliachana na Peter mara baada ya kuiba, au wazo la mwisho Peter analoliwaza wakati analala ni kuhusu uzinzi. Kwa hiyo hapa alipolala sasa hivi sina access ya akili yake, lakini asipoamka akafa, huyu ni wa kwangu. Maana wazo la mwisho lilikuwa ni ovu. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nikifika hapo huwa nawaambia Wakristo wenzangu, na naomba mnisikilize vizuri, msinijaji vibaya. Mungu hakulindi kwa sababu unamwabudu. Mungu anakulinda kwa sababu anakupenda. Ndio maana wengi wetu tunapomalizaga wazo la mwisho kulala, asilimia kubwa tunamaliza wazo la dhambi na tunalala tukiwa wa dhambi.
Huwa nafikiri kwamba hivi umewahi kuashumu siku moja ukiwa umelala Mungu akakupatia nafasi ujione ukiwa umelala? Umewahi kufikiri kile chumba unacholala, yani Mungu akupe nafasi uone jinsi unavyolala na yanayoendelea tusiyoyaona? Nikifika hapo waga nawaambia watu, Mungu hatulindi kwa sababu tunamwabudu. Na wengi wetu tunajua eti kumwabudu Mungu ni kulindwa. Sio kweli. Mungu anatulinda kwa sababu anatupenda. Haijalishi unamwabudu au muabudu. Sijui mifano mtanielewa, mimi nahofiaga sana kueleweka. Watu wanafikiri wakienda guest wanamwacha Mungu mlangoni. Tena kwa taarifa yako, ukiwa unaenda guest hauendi peke yako, mnaenda wengi. Ngoja nikuhesabie uone. Upo wewe, malaika wako wa shetani, shetani mwenyewe na Roho Mtakatifu. Wangapi hao? Mnaelekea wapi? Kwa hiyo watu wawili wakiwa wanaenda guest, kuna nafsi 10 zinaenda wapi? Alafu mwenyewe unaona siri wakati unatembea unaangalia yuko anayeniona, wakati mna kundi la watu vile la nafsi 10. Lakini angalia, unaenda gesti, unafanya uovu, unatoka, unarudi nyumbani, unakumbuka dhambi, unamuomba msamaha, bado haukufa. Ashumu mimi ningelikuwa Mungu sasa. Yaani ukiingia gesti pap, navunja nguvu za kiume zote pa. Lakini still nataka uone ukubwa wa Mungu wetu, nielewe ninachotaka tujifunze leo. Mungu hapimiki kwenye level ya tunavyomfikiria kibinadamu. Hapimiki hivyo. Nilikuwa namsoma Samson, I was shocked. Eti Samson kaingia kwenye nyumba ya malaya, kalala na malaya, watu wa Wafilisti wakamvamia, wako nje, wanamsubiri atoke wamuue. Samson kalala na malaya, kamaliza, akagundua nje wanamsubiri wamuue, akasogea pembeni mule mule chumbani, akaomba, nguvu zikamrudia. Ungekuwa wewe ungemrudishia? Halo? Ashumu wewe ni Mungu, ungemrudishia? Nilikuwa nasoma kile kisa nikashangaa, akabeba geti la kubeba na watu 20, alilibeba peke yake umbali wa maili 72 mlimani. Hivi umewahi kukaa peke yako ukamfikiri Mungu unayemwabudu yukoje? Ngoja niwaambie Waadventista wa Sabato, kosa tulilonalo sisi tumembinafsisha Mungu. Waga tunajuaga Mungu ni wetu sisi Waadventista wa Sabato. Mungu ni mmiliki wa watu wote. Mungu anijalie usikose somo la kesho, I think. Yes, kesho. Na ndio maana nenda ukasome historia ya Yesu. Mmoja wa bibi yake na Yesu anaitwa Rahabu Kahaba. Jina Kahaba sio la baba yake. Jina Kahaba ni la tabia yake. Kwaya moja ya nilikuwa naichunga miaka nyuma, naitwa Mbiu, kwenye kanisa la Tandale. Waliimba wimbo wao wanasema kamba nyekundu ilimuokoa nani? Rahabu kahaba. Yesu amezaliwa akitoka kwa kahaba. Lakini nenda ukasome vizuri kile kisa cha kahaba, utagundua hivi, wakiwa nje ya Yeriko, kabla Yeriko haijaanguka, Mungu anawaambia mnapoipiga Yeriko msichukue kitu chochote, Akani akiwepo. Yaani kwa lugha nyingine, waliokuwa nje wa Israeli ni Waadventista wa Sabato, waliokuwa ndani ya mji wa Yeriko sio. Lakini angalia habari njema, asiyekuwa ndio alikuwa ndio, na aliyekuwa ndio akawa sio. Biblia inaniambia hivi, kahaba aliokolewa, Akani aliuawa yeye na familia yake. Na usikilize vizuri uelewe, kosa la Akani likaua mkewe, watoto na familia yake. Tendo la haki la kahaba likamwokoa yeye na familia yake na wazazi wake. Nataka tena uweke akilini mwako picha kubwa. Mungu anashughulika na kila mtu. Sisi binadamu ndio tuna matabaka. Kuna wakati unajiona we ni bora kuliko ya mwingine, na hata wakati mwingine tunawashutumu sana wengine. Hivi unafahamu, tukiwa kwenye baraza la kanisa, wakati tunamfuta mmoja amempa binti mimba, wako wanaonyoosha mikono ili yule afutwe, ila yeye mwenyewe jana hakulala kwake.
Kama unanielewa nipungie mkono. Yaani wajumbe wanaopitisha wafutwe. Huyo anayenyoosha mkono naye jana hakulala kwake, alilala kwa mwanamke asiye wa kwake. And still Mungu anaangalia, anaona na amenyamaza. Ningekuwa ni mimi kwenye hicho kikao, wengine wasingetoka, ningewaua. Leo kuna watu wanahubiri, mnisamee jamani, nataka nijenge picha uelewe, pasipo kuchukua muda wa kufikiri kuhusu wanachokihubiri. Mtu mmoja nilisikia anahubiri, niliumia binafsi, nilikuwa nimekaa. Mimi napenda kusikiliza mahubiri kila siku ya Mungu, niko hivyo, yani usiku siwezi kulala mpaka nisikilize hubiri fulani la mchungaji yoyote. Akawa anahubiri anasema hivi, Meshaki, Eshaki na Abednego wakasukumwa ndani ya moto, kwa sababu walisimama imara hawakufa. Askari waliowasukuma wakafa. Swali, wale askari watatu waliowasukuma wenzao wakafa, wameumbwa na nani? Ni watu wa nani? Nani alikuja kuwafia? Unafikiri siku ile nani alipoteza? Nani alipoteza? Lakini kuna watu wanasema Yesu alishinda. Wakristo wenzangu, inabidi tubuza our mindset. Kuna haja ya kukaa tukaanza kufikiri vizuri kuhusu Mungu. Mungu alipoteza siku ile watu watatu, lakini watu hawaoni watatu waliopotea, wanaona ushindi uliopatikana ndani ya tanuru. Na watu wengi waliokuwepo kwenye mikutano kama hii wanapenda wahubiriwe hivi: simama imara mbele za Bwana kama Meshaki, Eshaki na Abednego walipoingia kwenye tanuri hawakuungua, nawe tanuru ulilo nalo hutaungua. Nani kakwambia? Leo ndio mahubiri watu wanaoyataka. Danieli akashikwa akaingizwa katika shimo la simba, simba wa kung'ata. Alafu mhubiri anasema na wewe katika shimo lako leo. Nani kakwambia? Nisikilizeni vizuri Wakristo wenzangu. Wengi wetu tunaangalia end product, hatuangalii ingredient. Oh, nimesema Kiingereza. Yaani mimi ningejua Kipare ningekoma. Wengi wetu tunataka kuangalia kitu kilichokuwa kimeshatengenezwa, hatutaki kuangalia vilivyochanganywa ili kitengenezwe. Mtu anataka akute keki ikiwa tayari juu ya meza ale, hapo aseme hii keki ni tamu, lakini hataki kujua keki hiyo mpaka imekuwa tamu imewekwa nini. Watu wanataka kumuona Danieli aliye ndani ya shimo, lakini wamesahau akiwa na miaka 17 Mungu alinyamaza, akabebwa kwenda utumwani. Akiwa na miaka 17 amefika utumwani, akakatwa sehemu zake za siri. Hivi mnafahamu Danieli alikuwa toashi kwa kukatwa? Hivi samahani nikuulize wewe unayenisikiliza hapa, Mungu akikukata sehemu zako za siri bado utaendelea kuwa mwaminifu kwake? Wakati Danieli anatekwa, anatoka nchini kwao, anakwenda kama mtumwa. Baba yetu wa mbinguni anayeitwa Mungu anamuona na amenyamaza. Huwezi kufanya kazi kwenye jumba la mfalme ukiwa na nguvu zako za kiume, unaweza ukazalisha. Ilikuwa ni lazima wavunje nguvu za kiume kwa operation. Danieli anashikwa na wenzie, wanakatwa. Mungu anaona, amenyamaza. Sikiliza vizuri unielewe. Asumu Danieli ana maumivu ya kidonda, kakatwa sehemu zake. Alafu mfalme anakuja ametuma ujumbe, anasema hivi, mnapaswa mule chakula cha aina hii. Ungekuwa wewe ungemwambia siwezi kula chakula cha aina hii kwa ajili ya Mungu aliyeruhusu ukatwe. Ungekuwa wewe, ungekuwa tayari kusema siwezi kula chakula cha aina hii kwa Mungu aliyeruhusu uende utumwani. Waadventista wa Sabato wenzangu, binadamu wenzangu, tuamkeni kwenye usingizi, tumwangalie Mungu kwenye engo tofauti. Hivi umewahi kumsikia mhubiri anahubiri hivi? Danieli alipoingia kwenye jumba la mfalme akashikwa akakatwa. Na wewe unayenisikiliza utakatwa.
Kama umewahi kumsikia mhubiri wa hivyo nipungie mkono. Watu wanajua Danieli alishinda tu kwenye shimo la simba. Watu hawataki kusikia habari za Danieli kabla ya shimo la nini? Hebu nisikilize vizuri. Leo kuna watu hawako interested na Mungu, wako interested na miujiza. Njoo kwa Bwana, kama ndoa yako ina shida itakaa sawa, watu watajaa. Wewe tangaza hivyo tu. Chukueni gari, piteni mtangazeni. Semeni kuna mhubiri amekuja mwenye upako wa Bwana, wenye shida za ndoa, wale ambao mnagombana, wale mnaoumwa miguu, wale mliovunjika, wale mwenye kansa, njooni hapa, hapatatosha. Kwa sababu watu hawamuhitaji Mungu, ila wanahitaji success ya mahitaji walionayo. Hebu nikuulize hili swali ninapokwenda kwenye somo la leo. Kwa nini leo umekuja? Nikutane na Bwana. Anakuaga hapa tulikotoka hayupo. Umewahi kujiuliza swali kwa nini leo uko hapa? Mungu wetu wa mbinguni anayetupenda na kutujali atusaidie kumuelewa. Natamani leo tuwe na Wakristo ambao atakuwa anaumwa kansa na bado atabaki kuwa mwaminifu. Leo kuna Waadventista wa Sabato kwa sababu ana kansa, alafu akasikia kuna nabii fulani ana mafuta, anakwenda. Fungua kitabu cha Mwanzo 3. Natamani nisivukishe saa 7 tuwe tumemaliza, na Mungu atusaidie. Natamani iwe hivyo. Fungua Mwanzo 3. Mwanzo 3 fungu la kwanza, bado tunatembea nalo na mchana Mungu akitujalia ndio tunaweza tukalimaliza. Jana kama mna kumbukumbu tulijifunza nyoka alitumiwa na nani? Na shetani. Lakini tukamalizia pia hata sisi tunatumiwa na nani? Aliyekaa jirani yako muda wote anaweza kutumiwa na nani? Tena mtu wako wa karibu sana. Sasa leo tuangalie kitu kingine ambacho kimejificha hapo ndani. Ngoja nikuonyeshe ukiona. Anasema akamwambia mwanamke, nisikilize vizuri. Hilo neno tu ndo tunadili nalo leo. Akamwambia, maana yake nyoka akaongea. Swali, nyoka anaongeaga? Nyoka akiongea maana yake amefanya nini? Muujiza. Halo? Nyoka alipoongea maana yake amefanya nini? Cha kwanza kilichomvutia mama yetu ni muujiza wa nyoka kuongea. Maana nyoka huwa hafanyi nini? Leo watu wengi sana duniani wamemwacha neno la Mungu, wanakimbilia miujiza. Hiyo ni tekniki ya pili shetani anayoitumia kuangusha watu. Kama umenisikiliza vizuri ya jana, anakaa ndani yetu tukimruhusu, ana control akili zetu, anatuma mawazo yetu. Pointi ya pili, shetani anatumia miujiza. Sijui huku kwenu, mimi natoka Dar es Salaam, nimekaa miaka mingi hapo kuliko kwingine. Washiriki wetu wengi sasa hivi hawamfuati Mungu, wanafuata miujiza. Wako tayari kwa lolote ili wapone. Tuna washiriki wana chupa za mafuta walizopewa na nabii. Tuna washiriki wana maji. Leo watu wako interested na miujiza, lakini hawamuhitaji Mungu maishani mwao. Wao wanachohitaji kutatua matatizo walionayo. Hebu nisikilize vizuri. Muujiza sio kitu kibaya, ila watu hawaelewi maana ya muujiza. Hakuna binadamu aliyefanya miujiza mingi duniani kama Yesu. Ukipata muda, mimi kwa ajili ya muda nisisome. Yesu alifanya miujiza mingi. Ngoja nikutajie. Siku moja alikuwa anaingia kwenye lango la Yeriko. Mtu mmoja alimuita mara kadhaa, limenitoka jina lake. Yesu, Yesu, Yesu akasimama. Yule kijana alipofika mbele yake, Yesu akamuuliza, unataka nini? Akamwambia kuona. Yesu akamwambia fanya nini? Watu wengi wanahubiri hicho kisa na mimi nakipenda.
Hivi unajua Mungu anaweza akafanya kitu sio kwa sababu unaokolewa, kwa sababu ya ulichochagua. Hivi ungalikuwa wewe ndio yule kipofu umepata hiyo fursa, ungeomba nini leo? Hivi Yesu sasa hivi anakuuliza unataka nini? Wewe ungeomba nini? Ili jamaa la ajabu eti kuona tena, akaona. Swali, yuko mpaka leo? Mimi ningemwambia Yesu, uwezo ulio ndani yako uhamie wapi? Alafu naondoka zangu, nikifika hatua kadhaa mbele najiambia mwenyewe, pita ona. Kama unanielewa nipungie mkono. Najiambia mwenyewe pita, naona zangu, na bado uwezo uko wapi? Hivi unafahamu leo kuna watu driving force yao ya imani sio kweli wanamtafuta Mungu, ila matatizo walio nayo. Hivi unafahamu samanini wanakwaya? Hivi unafahamu kuna wanakwaya wanaimba kwa sababu hawana kazi, ila pindi akiajiriwa kwaya umuoni tena kwenye kwaya, akiajiriwa kazi. Hivi unafahamu leo kuna mtu ni wa kiroho sana kwa sababu ndoa yake inayumba. Hivi unafahamu kuna mama ni wa kiroho, Jumatano ya maombi yupo, Ijumaa yupo, Jumamosi anaondoka hapa saa 2 usiku, jua limeshazama na muda umezidi, lakini sababu ni changamoto anazozipitia, ila sio Mungu anayemhitaji. Leo watu tunamfuata Yesu ili tusolve problem, lakini hatumhitaji Yesu maishani mwetu. Yesu ndiye binadamu pekee aliyeongoza kufanya miujiza, lakini wengi wamemmislead, wamemkosea. Yesu alipokuwa anafanya miujiza alikuwa hatufundishi tupate miujiza. Fungua kitabu cha Mathayo 17. Naomba nisikilize vizuri, nalisoma alafu tumalize somo. Naanzia fungu la 14. Inasema hivi: nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kufanyaje? Nyinyi wazee wangu mnisamee, na mko makini mnanifuatishia. Acheni kidogo vifaa vyenu, njooni hapa. Samahani babangu. Njoo rafiki yangu. By the way, mmepiga vizuri ile yanaitwaje yale madude? Mapupupupu. Tarumbeta, mmepiga vizuri sana. Simama hapa. Kweli ni kitu ambacho mimi napenda. Mimi najitahidi sana, watoto wangu nimewanunulia hapo wawe wanaimba vifaa, lakini hawapendi. Nimenunua gitaa, nimenunua kinanda. Siku moja mkubwa akaniambia, baba, me I'm not interested with music. I'm interested with cooking. Haya, nikaanza kununua majiko. Ya, miongoni mwa vitu ambavyo mimi napenda ni kuimba, kupiga vifaa vya muziki, ila vyenyewe tu ndo havinipendi. Hiyo tu ndo tofauti yetu. Nisikilize vizuri, hawa wanafunzi wa Yesu, huyu Yesu mwenyewe. Sikiliza vizuri, narudi kwenye fungu. Wanafunzi wa Yesu na nani? Na Yesu mwenyewe. Alafu kuna aliyeleta mgonjwa, binti mmoja mwanakwaya, njoo. Njooni wawili, changamkeni wanangu haraka haraka. Tumalize somo. Wawili. Najua mkirudi leo mtahadisia. Yaani yule pastor. Msimame hapa. Mmoja awe mbele, mmoja awe nyuma. Mnaniangalia mimi. Mmoja mbele, mmoja nyuma, mnaniangalia mimi. Yule mama kule nyuma kaleta mgonjwa, huyu anaumwa. Yule ni mzee kaleta mgonjwa. Huyu ndio anaangukaga kwenye maji, anaangukaga kwenye moto. Kabla hajamleta kwa Yesu, alimleta kwanza kwa nani? Kama unanielewa nipungie mkono. Rudi kwenye fungu. Kabla hajamleta kwa Yesu, alileta kwanza kwa wanafunzi. Anasema hivi, nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kufanyeje? Yesu akasemaje? Nahamia kwa Yesu. Yesu akasema, Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Kanisa la Efeso, tupungiane mkono kama tuko pamoja. Ila kanisa la Efeso lina watu wazima wengi. Mungu awabariki.
Nauliza tena hili swali, nisikiliza vizuri. Mama kaleta mgonjwa kwa wanafunzi, wanafunzi wameshindwa kumponya, alafu Yesu anawauliza nitakaa nanyi mpaka? Yesu anamaanisha hivi, sikiliza vizuri, sijaja duniani ili kuponya, nimekuja duniani niwafundishe vile ambavyo mnapaswa muwe, alafu mkiwa kama mimi mtafanya kama mimi. Ni watu hamjaelewa bado. Mimi Yesu nina miaka 33 nitaondoka. Kama leo wanafunzi mmeshindwa kuponya, kesho nikiwa sipo, nani ataponya? Hapa issue sio kuponya. Issue sio wanafunzi kuwa na uwezo wa kuponya. Issue ni wanafunzi kuangalia Yesu anaishije. Narudia, issue sio kuponya. Issue Yesu anaishi vipi? Lakini sisi tumeacha kuangalia Yesu anaishi vipi, tuko interested na kuponywa. Hivi pastor, naeleweka? Leo watu hawataki Yesu anaishije. Ndio Yesu anawashangaa, anasema ni wanafunzi, nitakaa na nyinyi mpaka lini? Tena hapa Yesu alikuwa amebakisha miezi 18 aondoke. Miezi 18 ni mwaka na miezi mingapi? 6. Yesu anawashangaa wanafunzi, what's wrong with you? Wanafunzi, issue sio uponyaji, issue niangalieni mimi, kwa nini naponya? Hivi nitafundisha siku zijazo mbele, lakini usiache hichi. Mungu anisaidie, natangulia sana mbele. Hivi unafahamu Yesu alikuja duniani akiwa na mwili ambao Adamu hakuwa nao? Usikose kesho. Sikiliza vizuri uelewe. Adamu wakati anaumbwa alikuwa na mwili usiokuwa na nini? Na dhambi. Na Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Yesu alipokuja alikuwa na mwili wa dhambi na Roho wa Mungu alikuwa ndani yake. Naye Yesu anapaswa ajaribiwe kama Adamu alivyojaribiwa kabla hajatenda dhambi. Ops. Nani amenyelewa nipungie mkono? Wachache sana. Nyie wawili njooni. Mtaelewa. Yaani hapa utaki usitaki. Yaani mimi bora muda uniendee, lakini usiondoke hapa hujaelewa. Changamkeni wa dada. Mmoja asimame hapa. Mmoja asimame na yule mbaba kule. Shikaneni mikono. Watu wa Mungu nisikilizeni, concept muhimu sana nataka uielewe. Hapa mama, afu mshike huyo mbaba. Kwa sasa hivi hawa sio wanafunzi, ni Adamu kabla hajatenda, ana mwili hauna dhambi na ana roho wa Mungu ndani yake. Unakubaliana na mimi? Alipotenda dhambi akawa na mwili wa dhambi na ana roho wa shetani ndani yake. Unakubaliana na mimi? Ili mtu atuokoe, anayekuja ili atuokoe, anapaswa awe na mwili wa Yesu anapozaliwa, anazaliwa akiwa na mwili wa dhambi na roho wa Mungu ndani yake. Na ndio maana Yesu hana baba duniani. Ili mwanaume azaliwe anahitaji mbegu za aina ngapi? X na Y ya Yesu imetoka. Usipange kukosa, liko somo lake mbele. Y ya Yesu imetoka wapi? Unafahamu jinsi alivyoumbwa Adamu ndivyo Yesu alivyokuwa, ila tofauti yao, Yesu alikuwa na mwili wa dhambi, Adamu hakuwa na mwili wa dhambi. Akaruhusiwa kujaribiwa akiwa hana mwili wa dhambi, akatenda dhambi. Yesu naye anapaswa ajaribiwe akiwa na mwili wa dhambi ili asitende. Kati ya Yesu na Adamu yupi alikuwa rahisi kutenda dhambi? Yesu. Nisikilizeni vizuri concept uielewe. Kwa nini Yesu alikuwa anaponya? Yesu aligundua ana mwili wa dhambi, ili aishi bila dhambi anamhitaji Roho atawale mwili wa. Ndio maana Yesu alikesha usiku kucha anaomba. Hakuwa anaomba atende miujiza. Yesu hakuomba atende miujiza. Yesu hakuomba apone. Yesu hakuomba apate gari. Yesu hakuomba apate nyumba. Yesu aliomba mwili wa dhambi usitende dhambi. Ndipo Roho wa Mungu akashuka sasa, yuko ndani ya mwili wa dhambi wa Yesu, anafanya vitu duniani. Nani amenyelewa sasa? Nipungie mkono. Nyi wawili mnaweza mkarudi. Kama umenyelewa hapo turudi. Hawa wanafunzi, yule Yesu, nenda shosti. Watu mmenielewa? Mzee wewe bado usiwe na wasiwasi kuhusu Yesu mwili wa dhambi, na hiyo somo liko mbele. Nataka kwanza unielewe hapa. Kwa nini Yesu sasa aliponya? Kwa nini Yesu aliponya? Kwa nini Yesu alitenda miujiza? Kwa sababu aliruhusu mwili wa dhambi utawaliwe na Roho wa Mungu.
Sijui mnanielewa? Ndio maana Yesu anasema hivi, sifanyi nitakavyo, ila nafanya la Baba. Sikiliza vizuri, kazi ya Yesu akiamka asubuhi anageuka, anaambia Baba, mwili wa dhambi nisaidie kushinda dhambi, karibu ndani yangu, ishi ndani yangu. Akishamaliza ombi, Mungu anatembea akiwa kwenye mwili wa Yesu. Ndivyo Mungu anavyotaka atembee akiwa kwenye mwili wako. Sasa wewe hutaki Mungu atembee, unakimbilia miujiza. Hebu nikuulize, mara ngapi umefunga kwa maombi ili ushinde dhambi? Hivi unajua leo ukimwona mtu amefunga kwa maombi anaomba ana tatizo. Yeye ni shemasi wa kiume hapa kanisani, kazini na binti, binti amemwambia sijaona siku zangu. Anafunga siku ngapi? Hapo ndo utamuona usiku hapati nini? Anaamka anaambia Baba, wewe ni Mungu mwenye uweza. Sara alipitisha kuzaa, ulifungua akazaa. Huyu binti naye ingilia kati. Kilichokuwepo tumboni poteza katika jina la Yesu. Wewe unafikiri Mungu ni mjinga kiasi hicho? Leo watu wanataka miujiza, wanasahau issue sio miujiza. Wakristo wenzangu, wanafunzi baadaye walivyogundua hawakwenda kumwomba Yesu hivi, Yesu tufundishe kuzalisha mikate mingi, Yesu tufundishe kutembea juu ya bahari, Yesu tufundishe kuponya. No, walifuata kumwambia Yesu tufundishe kuomba. Waligundua siri ya mafanikio ya Yesu haiko kwenye miujiza. Siri ya mafanikio ya Yesu iko kwenye magoti. Wewe mara ngapi umeomba? Mara ngapi umekesha usiku kwa maombi? Leo Wakristo tumekuwa wanafiki wazi wazi. Hatuko interested na kushinda dhambi, tuko interested na miujiza. Mungu anisamee. Hivi unajua leo hata mahubiri yetu watu hawamfuati Yesu, wanamfuata nani anahubiri? Na unakuta jitu linasema, yani mhubiri wa leo hajanibariki. Wewe una matatizo ya kiroho. Mimi kwa kweli miongoni mwa kitu naogopa sana nikikuta mtu anakuja kwenye ibada kwa ajili yangu. It's hurting me. Nani ananijua hapa? Yuko anayenifahamu? Wewe unaniona hapa nasimama tu dakika 40. Unajua maisha yangu baada ya hapa? Alafu umekazana, amekuja Pastor Peter, anatubariki. Anayekubariki ni Yesu. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, usifate miujiza. Mimi nimejifunza kitu. Ukitumia muda na Mungu, Mungu hajaja ili tufanye miujiza, ila Mungu anatafuta mwili wa mtu anayehangaika kushinda dhambi ili Mungu akae ndani yake atende miujiza. Sisi sio watu wa kufuata miujiza, sisi tumechaguliwa tutende. Lakini sisi leo ndio tunafuata. Kuna nabii anaitwa Mwakiposile hao. Kuna nabii anaitwa Makaa ya Moto, nabii hapa nabii panauma, lete shilingi 80,000. Mungu akubariki nabii. Miujiza inanunuliwa. Hebu Adventista wa Sabato, hivi mnajua sisi ndo Mungu ametuchagua tufanye vitu extraordinary duniani? Nilikuwa mwaka fulani nikamsikia mchungaji anakemea washiriki wa Adventista, anawaambia msiende kwenye hiyo miujiza. Hiyo ni miujiza ya fake ya shetani. Swali, ile ni ya nani? Si ya shetani ile? Haya, fanya wewe ya Mungu sasa. Yule anayo ya nani? Usitukataze. Sasa wewe fanya ya nani? Issue sio msiende. Washiriki waliishi wamuelewe Mungu. Watu wa Mungu, sijui kama mnaelewa ninachokielewa. Kuna wakati nateseka, namwambiaga Mungu nisaidie kile ninachoelewa kiingie ndani ya vichwa vya watu. Laiti tungejua muda wa kuspendi na Mungu, tungekuwa watu wa ajabu kwenye hii dunia. Usingeenda kwa mtu mwambie niponye. Sisi ndo tungefuatwa tuponye. Huyu mama anakuja kwa wanafunzi ambao hawajashinda dhambi, ila wanaishi na Yesu. Sikiliza vizuri, kuna washiriki wamebatizwa wanaishi na Yesu, ila Yesu hayuko ndani yao. Na nikwambie kama hujui, kuishi na Yesu haisaidii. Tena Tena kama kuna watu wana shida ni sisi. Utasikia hili ndio kanisa teule la Mungu. Ukweli wote wa Mungu uko hapa. Sawa. Hapa yupo asiyejua kwamba kuzini ni dhambi? Swali, wote hatuzini? Au ni kuacha na wokovu wako? Wote tunajua kuzini ni tuliokuweko hapa, wote hatuzini. Unafahamu kwamba kujua ukweli haisaidii? Issue sio kujua ukweli, issue kuishi ukweli. Na ndio tofauti tulio nayo ndani ya kanisa. Kuna watu wanaoishi na ukweli na kuna watu wanaoishi na mwenye ukweli. Wanafunzi wako na Yesu wanalala naye, huaga najiambiaga mwenyewe ili nielewe. Yaani ukitaka kujua Yesu alikuwa anakoroma au akoromi, waulize wanafunzi. Lakini Yesu anawaambia nitakaa nanyi mpaka lini? Maana yake Yesu alikuwa anawaambia sihitaji nikae na huu mwili, nataka nikae ndani yenu. Waadventista wa Sabato, Mungu atuamshe kwenye usingizi. Hebu fikiri kama kanisa hivi ulivyokaa na pasta, tuungane, kila mshiriki aanze kumtafuta Bwana, kila mshiriki ashindane na dhambi. Hivi mnajua hata majengo yetu yasingekuwa hivi hapa? Hivi mnafahamu hata eneo lisingekuwa hili tu? Eti sisi tumekaa tunajivunia tuna ukweli, hili ndio kanisa la kweli, ukweli uko kwetu. Na umbahatishe mwinjilisti anahubiri usile nguruwe au siku ya Sabato. Soma Walawi 11 anzia fungu la kwanza. Wanyama hawa ndio watakaoliwa. Utasikia rudia hapo. Wanyama hawa ndio watakaoliwa. Msomaji aliye na kwato anauliza mhubiri, aliye na kwato zilizopasuka awe anacheua, hao ndio wanaoliwa. Pamoja na hao huyu haliwi, nguruwe haliwi. Rudia, nguruwe. Huyo ni mhubiri, yuko wapi? Lakini akishuka kutoka hapa hotelini halali peke yake, anaenda kulala na malaya. Mhubiri yuko hapa anasema nguruwe haliwi, lakini anaangalia mwanakwaya yupi atanifaa. Sisi ni wanafiki to the maximum. Nisikilizeni Wakristo wenzangu, Yesu haumuishi public, unamuishi private, ila anafanya vitu public. Sijaeleweka. Danieli hakushinda kwenye shimo, alishinda kabla ya shimo. Walimtafuta wagundue kwamba hana kosa, akakutwa hana. Maana yake Mungu yuko pamoja na nani? Ili Mungu awe pamoja na Danieli, maana yake Danieli anahangaika kushinda dhambi. Mungu alipokaa ndani ya Danieli, ndipo halaiki ya watu wakashangaa Danieli ajaliwa na simba. Sasa sisi tuko kwenye simba. Ngoja niwaambie ushindi, hata mimi mchungaji Peter, ushindi wangu hauko ninavyohubiri hapa. Hauko tena. Mimi siku hizi sitishiki na wahubiri hata kwa sababu wako wahubiri wauni tu. Wanajua ukweli lakini maisha yao hayalisembi ukweli wanaojua. Ushindi wa Ukristo hauko hapa. Hapa mimi nasimama dakika 45, lakini maisha yangu kabla ya hizi dakika 45. Wanakwaya, ushindi wako kwenye kwaya huko ukisimama hapa, hapo unasimama dakika 20 nyingi tena 5. Lakini swali, kabla hujasimama hapa, wewe ni mtu wa aina gani? Leo kuna watu ni wazee wa kanisa akiwa hapa. Watu wa Mungu tusikilizane, matangazo ya kanisa. Hapa sikiliza, ukitaka kuwa success public, you must be success in private. Yesu anawaambia wanafunzi, usiku kucha mimi silali, ninyi huwa mnalala. Ndipo siri ya ushindi wangu ilipo. Asubuhi kukikucha, mwili wangu hauna hatia, sina dhambi, Roho wa Mungu yuko ndani yangu. Ndio maana mnaona hii miujiza, na nyinyi pia mnaweza, lakini you must sacrifice. Asanteni watu wa Mungu, mnaweza kurudi. Mungu awabariki sana. Nani amenielewa? Sijui, lakini namuomba Mungu sana atusaidie. Ndio maana nilianza mwanzo kusema tuna haja ya kumuelewa Mungu, tuna haja ya kumuelewa Mungu.
Kwenye concept yake. Wewe na Peter ama Petro mna tofauti gani? Petro haendi chooni, asinzii. Siku moja alikuwa anaenda kanisani Petro, baada ya kustruggle. Sikiliza, Petro usiku kucha anamwambia Mungu, nisaidie kushinda dhambi, kaa ndani yangu. Asubuhi anaenda kanisani. Nisikilize hii point uelewe. Haendi kanisani kukutana na Mungu, anaenda naye. Nani amenielewa? Nipungie mkono. Haendi kanisani kukutana na Mungu, ila anaenda naye. Akiwa njiani yeye na Roho Mtakatifu wanaenda kanisani, wanakutana na mlemavu. Anaambia Petro, niachie 2000 nikapate msosi. Mungu anamwambia Petro, nakushukuru sana kunipatia nafasi ya kuwa ndani ya mwili wako. Geuka mwanangu Petro, tupige tukio, dunia ishangae. Petro akageuka, Mungu akiwa ndani ya Petro. Simama, twende. Kajamaa kako mbele kanarukaruka. Woyo, wanaenda wapi? Angalia binadamu tulivyokuwa wajinga. Sisi tuko kwa Petro alivyofanya kitendo. Hatutaki Petro alikotoka kufanya hicho kitendo. Unafahamu kimvuli cha Paulo kiliponya wagonjwa? Cha kwako? Au ni kuache na wokovu wako? Kimvuli, yani watu wakisikia Petro nani Paulo anapitia njia hii, wagonjwa wana time tu, kimvuli kiko upande gani hapa? Kinapitia wapi? Akijitumpa kimvuli kipita, kaamka mzima. Sasa sisi tunataka tuwe kwenye kundi la watu wanaotaka kuponywa, hatutaki tuwe kwenye kundi la kuponya. Mungu hakuja kutufundisha tukaponywe. No, sisi tunaomtambua Mungu tukamuishi vizuri, tunapaswa kuwa baraka na kubadilisha watu wamuone Mungu tuliye naye. Huwa napata uchungu nikikuta Mwadventista Msabato eti kaenda kwa nabii. It's hurting me too much. Mungu wa mbinguni aliyetukusanyisha hapa kwa hili juma, naomba akutane na moyo wako, abadilishe akili zetu, akuze Ukristo wetu, maisha yetu tuyaachie mikononi mwake. Wangapi wanasema pastor, namhitaji huyo Mungu ndani yangu? Simama rafiki yangu. Nenalo ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mala, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuru ni wako, nisikie maneno, huachwi upweke. Kabla hatujaimba beti la pili, naomba nikuulize hili swali alafu ulifikirie wewe moyoni. Unayaonaje mahusiano yako na Yesu? Yesu yuko proud na wewe leo duniani. Wewe ni chombo ambacho Yesu anakitegemea kufanya mambo makubwa. Wakati unatafakari na tunaimba ubeti wa pili, hebu chukua hatua ya ndani kuliko ya nje. Naweza nikasema pita hapa mbele isisaidie, Lakini hatua ya moyoni mwako ina maana sana kuliko kusimama mbele za watu. Ubeti wa pili. Nena kwa wana wako, waoneshe njia, jaza roho furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa maisha kamili, wahimize ufalme, tumuone Mwokozi. Tumalizie kolasi. Kila siku vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda uhuru ni wako, nisikie maneno, huachwi upweke. Nafsi yangu inanigusa kuuliza hili kisha tuombe. Yuko miongoni mwetu ambaye anaona ana jambo kubwa, haitoshi peke yake, anahitaji tushirikiane kuomba Mungu atende kitu kwenye maisha yake. Kama yuko mtu wa hivyo, natoa dakika 2, pita hapa mbele wakati tunaimba hiyo chorus. Wakati tukirudia hiyo chorus, njoo hapa mbele tuombe pamoja. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo, daima utashinda uhuru ni wako, nisikie maneno, huachwi upweke. Asante Mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu mwema, Yesu uliyetuumba kwa mfano wako, wewe ni Mungu uliyeacha mbingu ukaishi duniani kwa fedheha kubwa na hata kufa kifo cha msalaba. Yesu, hujawahi kukoma kutupenda, hata kama tulikuwa waovu na kutenda mengi kinyume na wewe, bado ulikuwa na uwezo wa kutokutuumba, maana uliyajua maisha yetu kabla ya kutuumba. Lakini kwa sababu ulituweka duniani, ulitamani tuuone uzuri wako na kufanya uchaguzi sahihi. Asante kwa namna ambavyo kwa kupitia Roho wako Mtakatifu umenena ndani ya moyo wa kila mmoja. Sasa Yesu, mimi Pastor Peter siwafahamu watu hawa, ila wewe unawajua ndani yao. Unajua udhaifu wao, unajua dhambi zao, unajua kile kinachomkwamisha kusimama imara. Na kwa sababu Yesu kwa ushujaa hajaja kwangu, amekuja kwako, na kusii tupokee udhaifu tulio nao, tusamehe dhambi zinazotushinda, tuwezeshe kuzishinda. Tufanye siku za maisha yetu zilizosalia duniani Kuuchagua uso wako. Tuwe tayari kukosa usingizi, tuwe tayari kukosa hamu ya kula ili kushinda dhambi. Yesu, naomba sana kila mmoja sumbua moyoni mwake kuhangaika kushinda dhambi. Na Kristo, kwa muujiza huu unaotenda mioyoni mwetu, maana si sisi wa kwanza, hata wanafunzi walioishi na wewe bado uliwaambia nitakuwa nanyi mpaka lini. Yawezekana na sisi maisha yetu ya kale tulikuwa na dini, lakini wewe haukuwa ndani yetu. Leo tumekuchagua, karibu ndani yetu. Kama ulivyotenda kazi ndani ya Petro alipokuchagua, tenda kazi ndani yetu. Tufanye sasa kuwa baraka na kugusa maisha ya wengine, na siku zote za uhai wetu ukawe wa kwanza maishani mwetu. Kama Kristo leo mbingu imeshuhudia tumesamehewa. Ikiwa Kristo leo mbingu imeshuhudia wote tuliosimama sasa ni watakatifu tusio na dhambi, na kuuliza Bwana wangu, unaonaje siku zijazo mara baada ya hili ombi? Ikiwa kama unaona siku zijazo tutakutenga na kukuacha, Yesu, unaonaje ukituruhusu tufe leo? Maana tutakufa tukiwa wakamilifu na tutalala katika tumaini lako. Na kama Kristo ukituachia tuishi, tutangulie mbele. Kila jaribu lililo nje ya uwezo wetu usiliruhusu. Lililo ndani ya uwezo wetu pita pamoja nasi. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.